Tumia shortcuts because many young people sahi wako like, juu nimependa huyu msichana, cha kwanza ni mkague kague kidogo ni, alafu nitajua. That's a shortcut, unatry kutoroka tu. Just use the right route kabisa. Start with friendship, know each other, alafu ufanye the right thing. Tuache kutoroka kufanya vitu zinazofaa. It's very important. Because watu toroka marriage wako, cha kwanza ni mpime pime, kumbe unajibamba huko ndani, mnafanya matabia mbaya nini, hiyo si vizuri. Yeah, wacha tuwaambie ukweli, vijana wako na hiyo tabia.
Okay.
Nasema acha nikague nijue kwanza ako aje, ana behave, afu sasa ndo nitajua.
Yeah.
Hapana, after ushamtumia you know that's not right.
By the way, sisi tulidate for 8 years bila kufanya tabia mbaya.
Yeah. Yes. Yeah.
Oh.
Tukavumilia mpaka ile wakati tulikuwa tunaoana.
Kabisa.
Ina maana hakuna chochote kilichofanyika kwenye urafiki wenu.
Hata kushikana mkono ilikuwa shida.
Alikuwa hata anaogopa kunihug.
Ina maana ilikuwa ni mahusiano yanayohusiana na nini kwa kijana ambaye haelewi?
Mziki ni mziki, yani tunaimba tu na kupiga tizi ya sauti na nothing else.
Mziki peke yake. Huduma. Yeah.
Ah.
Yeah.
Kwa unapatana tu kanisani, kama si kanisani maybe kwetu, tukipractice, nothing else.
Yeah.
Lakini kupatana ati mahali sijui private sijui, kwa sababu pia inaleta temptation. So tulikuwa tuna avoid sana hizo maeneo.
Yeah.
Kama si kwa kanisa, kwa barabara.
Yeah. Baada ya miaka 8 ndo nikaona ni kama sitaweza kuvumilia.
Umeshindwa kuvumilia.
Nikamwambia, will you marry me, man?
Ikawa ni kugumu.
Yeah. Inakuanga ngumu saa zingine.
Najaribu kufikiria kama DJ Mufa, DJ Six the White kama wangeelewa miaka.
Yeah.